Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako zilizo nyingi katika maisha yetu, asante kwa kutuburudisha, asante kwa kutuingiza, asante kwa kuturenew katika agano jipya la damu yako na mwili wako. Lihimidiwe na kutukuzwa jina lako, maana wewe ni mkuu sana, waishi na kudumu vizazi hata vizazi. Watuwazia mema hata mahali ambapo hatukuwaza mema, watusamehe hata mahali ambapo Mungu tulistahili kupewa adhabu. Asante kwa sababu ya hiyo damu ambayo kwayo e Bwana hutulipia gharama, hutuondoa katika madeni, hutuondoa katika udhaifu, hutuondoa katika hali ya kuchoka na kukata tamaa, huisha nafsi yetu, huisha nafsi yetu. Asante kwa sababu ya kila mtoto wako ambaye umempa nafasi kufika tena katika ibada hii ya jioni. E Bwana, tuseme nini zaidi ya kukushukuru? Tunajiweka wakfu kwa siku hii, kwa masaa haya na kwa vile ambavyo Mungu tutavisikia na vile ambavyo utazungumza na sisi. Roho wako Mtakatifu akazungumze na sisi, asinyamaze, akatusaidie hata vile ambavyo lugha inaweza kufika na tukaielewa, ili tukupatie faida, tusipate hasara, tusipoteze muda, tukatumie muda wetu pamoja na wewe Kristo. Katika jina la Yesu ninaomba Bwana unipe kibali mbele ya watoto wako, nipe sauti, nipe nguvu, niwezeshe nisimame sawasawa na siku, sawasawa na kusudi, sawasawa na mpango. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Unaweza ukaketi tu, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. So jana tulienda eneo la tano ambalo katika hilo unaona mauti inapitia lango la pili. Zile siku nne au yale mambo manne ya kwanza, hakika mtakufa, ilikuwa inapitia lango la kwanza ambalo ni mwanamke, lakini hii hakika mtakufa ya pili inapitia lango la pili ambalo ni mwanaume. Na mwanzo kabisa wa hilo jambo kupita, anasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Na hapa nikawaambia wababa, nikawaambia wamama mlioolewa na mtaoolewa, mtu anayeweza kufikisha mafanikio kwa haraka kwenye ardhi ni mwanamke, sio mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume amelaaniwa kwa hiyo ardhi, mwanamke ana kibali kwa hiyo ardhi. Kwa hiyo ukisikiliza yale mambo manne, ukifanya opposite, yanakuwa rahisi kidogo kuliko ukasema ukomae mwenyewe. Utakomaa mpaka ukakomalia hapo. Naye sasa katika eneo hili nilizungumza sana jana jana sana. Mimi naomba leo tuanzie upande wa pili. Nilikwambia inawezekana umepata ardhi, inawezekana unaishi kwenye ardhi. Ukizingatia ililaniwa ardhi ambayo kwayo mwanadamu ametoka. Adamu aliumbwa kwa hiyo udongo, kwa hiyo ardhi. Kwa hiyo ardhi inapolaaniwa inalaaniwa na vyote vilivyotokana na hiyo ardhi. Kwa hiyo hamna usalama kama ni Mungu ndiye ametamka. Nikakwambia inawezekana ardhi ikakupokea au ikakutapika. Inawezekana ardhi ikakukubali au ikakukataa. Inawezekana ardhi ikakubali maono yako yakakaa au ikakataa maono yako. Inawezekana ardhi ikakubali afya yako au ikakataa afya yako. Inawezekana ardhi ikakubali maongezeko yako au ikakataa maongezeko yako. Inawezekana ardhi ikakubali kiroho chako au ikakataa kiroho chako. Inawezekana ardhi ikakubali uzao au ikakataa uzao. Kuna watu walikuwa eneo fulani, walipohamia eneo lingine, kupata mtoto ukiachana na yule waliyekuja naye ni kazi sio ndogo. Kwa nini? Inawezekana ardhi imekataa. Kwa nini imekataa? Inategemea na hiyo ardhi imesemeshwa nini juu ya hayo mambo ambayo wewe unataka kuyaweka, na wewe umeisemesha nini katika hilo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4. Nataka nianzie hapo, alafu utanielewa tutaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema nafundisha ardhi kwa siku tatu, nilisikia hivyo ndani.
Mwanzo 4:11.
Mwanzo 4:11.
Tanisomea 11, 13 na 14.
Mwanzo 4:11, maandiko yanasema,
Ngoja kwanza watu wafike. Mwanzo 1, Mwanzo 4:11 na 13 na 14. Si ni sawa eh? Yes. Wamefika sasa.
maandiko yanasema, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wake, kwa mkono wako.
Aha. Aha. Aha.
Mstari wa 13, Kaini akamwambia Bwana, adhabu yako imenikulia kubwa, haichukuliki.
Aha. Aha.
Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye atakuwa.
Mhm. Sasa yako mambo mawili kwenye hii verse ambayo nitamani uyaone. Ni habari mmekuwa mnasoma sana, lakini kumbe ardhi ina kinywa, ina kinywa, ina kinywa, alafu ardhi inapokea, inapokea, ina kinywa, inapokea. Hii ni habari ya Kaini na Habili, lakini alipomuua nduguye, ardhi ilipokea, ilifungua kinywa ikapokea ile damu, na kwa sababu ardhi ilipokea damu ikaweka madai ya kwamba huyu mtu hatakaa kwenye hii ardhi, na Mungu anasema utakuwa mkimbizi. Kuna watu ardhi haiwapokei kwa namna yoyote, wanakuwa wakimbizi kwenye hiyo ardhi. Ananunua kiwanja pale hajengi, ananunua pale hajengi, ananunua pale hajengi, ananunua pale, alafu anaanza kuuza vinafuatana, anauza vinafuatana mpaka vinakaribia kuisha tena, anaanza anainvest, anainvest, anaanza, anakuwa mkimbizi. Kwa nini? Kwa sababu ardhi haipokei hayo maono. Sio kwamba ana lengo la kujenga nalo, lakini ardhi haipokei hilo ono. Ardhi inapigana vita na yeye. Kwa hiyo kila siku anakimbia, anakimbia, mara yuko Morogoro, mara yuko Dar es Salaam, mara yuko wapi, mara yuko Shinyanga, mara yuko wapi, yuko wapi. Ardhi haipokei. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana ya misingi ya asili aliyotoka. Haya ni mambo mawili muhimu nilitaka uangalie. Lakini jambo la tatu ambalo litakushangaza, soma mstari wa 13. Unaweza ukairudia tu ile miwili ya mwisho.
Mstari wa 13 unasema, Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki.
Ndio. Aha.
Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Sasa jambo la tatu, ardhi kukukataa hauwezi kusitirika. Ardhi ikikukataa kusitirika kwako ni kugumu sana. Ardhi ikikukataa maisha yako yana hatari kubwa. Kwa nini? Kwa sababu hamna kitu unaweza kufanya kwa Mungu ndiye akikataa. Ndicho ambacho hapa kinasema. Haya ni mambo matatu, wakati naanza nikasema muhimu yaelewe. Naomba nisogee hatua inayofuata. Naomba nisogee hatua inayofuata. Sasa ni muhimu uelewe pale ambapo Ali anaambiwa Adamu ya kwamba imelaaniwa ardhi. Maanake Adamu hamna kitu unafanya, hamna kitu utafanya, hamna kitu kitakubalika, hamna kitu utafanya kitaonekana. Sio ishu tu ya kutoka mbele huko mtaona, sio ishu tu ya kutoka kwenye bustani ya Eden, hamna kitu. Hata unapoenda wewe ni mkimbizi, hamna kitu utafanya. Kwa nini? Kwa sababu iliyolaaniwa ni ardhi, sio bustani. So bustani ni sehemu ya ardhi katika nchi, sio nchi. Wewe utaenda nje ya nchi, lakini ndio iliyolaaniwa. Kwa hiyo utaacha laana hapa? Hapana. Unapoenda umeenda kwenye laana, utapokimbia umekimbia kwenye laana. Hapa habari ya Kaini na Habili inatufundisha hivyo. Halo, unanielewa? Halo, unanielewa? Unanielewa? Niliwaambia jana, kuna watu wakikanyaga ardhi tu, ardhi inafungua kinywa cha magonjwa.
Ni asubuhi, mchana, jioni anaumwa. Kuna watu wakikanyaga eneo, ardhi inafungua kinywa cha kukataliwa. Sio wao ya kwamba hawapendezi, ni ardhi imeamuru kuto kupendeza kwao. Halo. Yesu, Yesu. Bwana Yesu nisaidie, nisaidie, nisaidie. Yesu nisaidie. Naomba tusogee kidogo. Naomba tusogee kidogo. Malaki sura ile ya kwanza mstari ule wa 3 na ule wa 4.
Malaki mlango wa kwanza mstari wa 3 na 4.
Ndio.
Maandiko yanasema, bali Esau nimemchukia na kuifanya milima yake kuwa ukiwa, na urithi wake nimewapa nguo ya nyikani.
Aha.
Ijapokuwa yeye asema, nimepanda pando, lakini kwa hiyo nitajenga mahali pa mahali ya ukiwa, wao wanaishi sema hivi, wao watajenga, bali mimi nitaangusha, na wao watawaita mpaka wa udongo, na watu ambao Bwana anawalalamikia milele.
Anasema hivi, Esau nimemchukia, nimemchukia na milima yake nimeifanya ukiwa. Lakini mstari wa pili anasema atapajenga, lakini Bwana atapabomoa. Nisikilize vizuri, anayejenga ni mtu, anayebomoa ni Mungu. Kwa nini Mungu abomoe wakati mtu anahangaika kupajenga? Halo, sijui kama unanielewa, sijui kama unanielewa. Yaani kuna watu kila walichoweka kwenye ardhi kimebomolewa. Wakati nasikia kufundisha hili somo, wakati najisikia na naomba kibali na naomba kibali, nikakumbuka picha ya sehemu fulani. Ukienda unakuta nyumba nzuri kabisa, lakini hazina watu wanakaa. Nyumba nzuri kabisa, lakini hazina watu wanakaa, hawapo. Nyumba zimekuwa mahame, iko ardhi, lakini juu yake hamna mtu. Kuna watu mmetoka kwenye familia ambazo nyie ndio mmebaki kama malimbuko ya hizo familia. Lazima kupambana. Kuna ardhi watu fulani wanatoka kila mwaka, lazima msiba uende kila mwaka. Hii ni madai. Kuna watu wanatoka kwenye maeneo fulani, lazima tu kwenye kila familia kuwe kuna aina fulani ya ugonjwa kwenye kila familia. Hasa watu wanachukulia ni momo eti, wanaona kawaida. Mimi sio mwanasayansi actually, lakini najiuliza swali, kwa nini yani? Yaani kwa nini yani? Yaani kwa nini? Kuna watu kwa sababu ya ardhi yao ilivyoandika, wakifikia level fulani ya elimu lazima waishie hapo au wapenye kwa nguvu kubwa sana. Kwa nini? Kwa nini? Yaani mtu kutoboa kutoka degree kwenda masters inamchukua miaka. Kwa nini? Ardhi imeandika nini? Ina madai gani? Au Mungu ana laana gani juu ya hiyo? Au ana baraka gani juu ya hiyo? Hivi vitu vya msingi sana kuviangalia. Kwa nini ni vitu vya msingi kuviangalia? Ukiandika itakusaidia. Moja, kwa sababu asili ni ardhi. Mbili, kwa sababu vitovu vinazikwa ardhini, vinatunzwa ardhini, vinawekwa ardhini. Backup ya mtu ni ardhi. Ancestors na waliotutangulia, mababu na mabibi, madai yao yana uhalali kwa sababu wako ardhini. Ndio maana kuna watu wanatunza makaburi ya bibi zao na babu zao kweli kweli.
Hello? Hello? Sasa hapa anasema kuna watu wanahangaika kupajenga. Umeokoka sawa, unahangaika kuombea ardhi ya kwenu sawa, sio ishi maombi, ishi ni toba. Unang'ang'ana na maombi, unang'ang'ana na maombi, maombi hayakusaidii. Unaweza ukajenga sawa, ukaona umejenga sawa, lakini Mungu anasema nitapabomoa. Anayepabomoa sio adui, ni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hamna aliyeinuka kutumia hiyo ardhi. Hamna toba ya kweli juu ya hiyo ardhi. Sasa kama hamna toba, maombi yanachofanya ni kufunika, sio kuondoa. Toba ndiyo inayoondoa uhalali. Maombi yanamfunika, yanamtunza. Maombi ni sawasawa na neema. Neema haiondoi dhambi. Dhambi ipo, lakini neema ipo. Maombi hayaondoi dhambi. Toba ndiyo inayoondoa dhambi. Toba ndiyo inayoondoa uhalali. Maombi ni sawa na neema, yatakutunza kwa wakati, lakini hayaondoi uhalali wa wewe kuharibiwa, hayaondoi uhalali wa wewe kukataliwa, hayaondoi uhalali wa wewe kumezwa, hayaondoi. Mungu akawa ananisemesha niwaambie hawa watu ya kwamba acheni na kuhangaika na maombi ya ardhi, nendeni hangaikeni na toba ya ardhi. Hata kama ardhi inazungumza juu ya madai ya damu, wewe unaomba, utaomba ombi gani liondoe damu? Unaomba ombi gani liondoe uhalali wa damu iliyomwagika kwenye ardhi ya kwenu? Mimi natokea eneo fulani, mama yangu anatokea eneo fulani. Eneo tunalotoka sisi, babu yao aliwaambia hamna mtu atauza, hamna mtu atauza. Ikatokea wajukuu vichaa wakaenda wakauza, akajenga mtu ghorofa, halijawahi kukaliwa mpaka leo. Nakwambia ni miaka mitoka mtoto, kila anaenda kukaa pale anakufa. Akaja mchungaji mmoja wa Kipentekosti akafungua hapo kanisa juu ya hiyo ghorofa, akaanza mke wake kufa, akakimbia. Wakaja Wasabato wakapewa for free, unapewa for free, lakini hamna mtu anaweza kusustain. Yule babu anasemaje? Hapa mimi najua kilichotokea hapa, hamna mtu atauza hapa, alishakufa miaka. So lile ghorofa mpaka limeota ukungu wa kijani yani. Okay. Sawa, naomba nisogee hatua ya pili. Hey, Jesus. Ezekiel 35:9.
Ezekiel 35:9. Maandiko yanasema nitakufanya kuwa ukiwa wa daima, na miji yako itakuwa salama, nami nitajua kuwa mimi ndimi Bwana.
Nitakufanya kuwa ukiwa wa daima. Wewe hii unainua maombi kwenye ardhi au unainua ibada kwenye ardhi ambayo ilitangaziwa ukiwa wa daima, usalama wako unatoka wapi? Au umejenga kwenye ardhi iliyotangaziwa ukiwa wa daima, au unaishi kwenye eneo ambalo lilitangaziwa ukiwa wa daima, uko hapo alafu unaishi kufanikiwa. Unafanikiwaje ukiwa wa daima unakoma? Utatoa sadaka na tutakula, hatutakurudishia, tutakula, lakini ukiwa wako hautaondoka. Utapata amani hapa kanisani, ukirudi kwako amani imeondoka. Utapata furaha hapa, ukirudi kwako furaha imeondoka. Utapata uzima hapa, ukirudi kwako uzima umeondoka. Utasikia kutia moyo hapa, ukirudi kwako unasikia hamna amani. Kwa nini? Kwa sababu ulipo ardhi hiyo ina tangazo la ukiwa wa daima, ina agano la ukiwa wa daima, ina neno la ukiwa wa daima. Na hapa wanawaambia watu, ni muhimu kujua unapoishi.
Maana yake nini? Ukiangalia Dodoma kwa asili, mpaka neno Dodoma limekutokea, ni tembo waliodidimia kwenye hii ardhi, ni tembo waliodidimia, ndio ikaitwa Idodomela kwa Kigogo, Idodomela ilitumbukia, iliyozama. Sasa umekuja Dodoma kwenye tembo waliodidimia, alafu unaingia tu ni plant vitu vyangu. Asili ya eneo tu kwanza linakataa hicho unachotaka kufanya. Unafanya nini before kuanza kuweka hiyo mambo yako? Unafanya nini before kuanza kuinua ibada? Unafanya nini before kuanza kuachilia uzao hapo? Unafanya nini before kuanza kuandaa urithi wa wana wa wanao? Ni toba. Watu hawataki kutubu. Biblia inayosoma mimi inasema tubuni. People they think mambo ni hizo hizo tu. Haya, umetoka huko, achana na Dodoma. Dodoma ni kubwa, wewe uishi pote, umekuja kuishi Ilazo hapa. Ilazo ni kulala, ndio maana mnakoroma hadi kwenye ibada. Kulala, mna haki ya kusinzia kwa sababu ya eneo na tamko la eneo. Wewe unapambanaje ili vya kwako viende? Ndoa italala, uchumi utalala, watoto watalala, elimu italala, biashara italala. Unaiamshaje bila toba? Ndio maana watu ukiwaambia amkeni asubuhi ibada, sema mchungaji, miili inakuwaga imechoka. Lakini akienda pengine anaamka asubuhi, morning glory yupo, utafikiri sio mwanaendeleza, lakini akirudi hapa asubuhi. Misingi ya ardhi unayotaka kuweka mambo yako ni ipi? Na wewe umeenda vipi? Before Yesu kwenda kwenye msalaba, kuna vitu viwili vinatokea vya tofauti kabisa, vya tofauti kabisa. Cha kwanza, analia, analia. Sasa wanasayansi wanasema sio machozi, ni nerves zilipasuka, misuli ya kichwa ilipasuka, damu ikatoka machoni, lakini na jasho je la damu. Kwa hiyo damu ya macho eye na jasho inaenda ardhini. Ulishai kujiuliza tafsiri yake? Watu na ngoja niwaambie, achaneni na tuition. Ukiambiwa mje kwenye vipindi, njooni mtaelewa haya mambo. Tuition huwezi ambiwa hii kitu. Sheni receive, lete fungu la 10, receive malimbuko, receive sadaka ya kuinuliwa. Hivi mmetoa sadaka ya kuinuliwa kweli nyinyi? Lakini moja, kwa nini damu inatoka machoni? Is people to see about, waone juu ya ardhi, waone juu ya ardhi, waone juu ya ardhi. Na pale Biblia inasema mtakula kwa jasho, jasho linatoka azidamu, liende lilipe gharama kwanza before msalaba, hao watu wapate haki juu ya hiyo ardhi. Hey, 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 hey. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia tu ndani nikwambie, ninapokuambia toba juu ya misingi uelewe. Hatuzungumzii vitu petipeti hapa, tunazungumzia vitu ambavyo ukitoboa hapo umetoboa maisha yako. Na hapa ndipo ambapo nawaambiaga jengeni nyumba, msiishi kwenye nyumba za kupanga. Mnaniangalia mnafikiri nafanya masiala masiala. Nyumba ni ardhi, ni madhabahu ya mtu mwenye uhalali, mwenye kwenye hiyo madhabahu ni yule aliyeandikishwa. Wewe kama unaomba sana, kumbe ambaye umepanga hapo hana habari za maombi, yeye anatambika, na hata kodi unayompa anapeleka kwa mganga. Yaani wewe unalipa kodi, yeye anapeleka kwa miungu yake, alafu nafikiri uko safe. Nunueni viwanja, acheni mambo ya mbwembwe mbwembwe hapa. Haleluya, haleluya! Nunueni viwanja, jengeni.
Yeremia inasemaje? Mtajenga nyumba na kuishi ndani yake, mtapanda mizabibu na kula matunda yake. Siku moja nitakuja kuambia kitu. Kuna kitu kinaendelea sasa hivi, ni kama vile mnapigwa upofu, mnaweka paving ardhi nzima, hamna hata mti mmoja wa matunda. Poteza maono nyinyi, mnaenda against na Bible alafu mnafikiri mtafanikiwa. Hichi kipengele cha ardhi nafundisha, watu wameniangalia hivi, ndio yaani wewe umepiga paving pote, hamna hata mti mmoja wa tunda, na Biblia inasema mtajenga nyumba na kuishi ndani yake, mtapanda. Hamjui chakula ni ibada. Watu wameniangalia mchungaji, watu wameniangalia mpaka nimeogopa, ngoja nisogee. Achana na hao watu. Hao watu lazima, hao watu mnaowaiga lazima mjue mnaiga nini. Kuna mafungamano mnajifungamanisha yanawatesa. Halo, au siende kubomoa paving? Sijasema ukabomoe. Sijasema ukabomoe, lakini nakwambia tu, unajua maana yake. Dunia hii jana niliwaambia inaendesha na mifumo miwili tu, nguvu za Mungu, nguvu za Ibilisi, hamna kingine. Sayansi inaweza kufungwa kwa Mungu au kwa adui. Historia inaweza kufungwa kwa Mungu au kwa adui. Uwezo unaweza kufungwa kwa Mungu au kwa adui. Ujuzi unaweza kufungwa kwa Mungu au kwa adui. Inategemea unavyotumika. Sasa wewe mwenzangu, unaishi kwenye mfumo gani? Unatembea hivi kwamba ni kwa Mungu na unafanya mazoezi, uko kwenye marathon kalipo unacho, apandaye hapa, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Naomba nisogee, nisogee, nisogee. Kama nisikie kwenda kuomba, watu wa Mungu wakaombee sasa hivi, alafu tusogee hatua inayofuata. Isaya 5:9.
Isaya 5:9. Maandiko yanasema, Bwana amekwisha sema katika masikio yangu, hakika majumba mengi yatakuwa ukiwa, na majumba makubwa mazuri yatakuwa hayana watu. Amen.
Sasa ninapokuambia omba toba ya misingi, ninamaanisha. Rudia huo mstari.
Isaya 5:9, maandiko yanasema, Bwana amekwisha sema hivi katika masikio yangu, hakika majumba mengi yatakuwa ukiwa.
Ukiwa moja, ukiwa ni utupu, ukiwa ni utupu, ukiwa ni hali ya kuhitaji bila kuona inatoshelezwa. Yaani ni mtu ana level fulani ya mahitaji ambayo anaona hayaji kutoshelezwa kabisa. Ukiwa ni uhitaji uliopitiliza, tafsiri ya ukiwa. Sasa anasema majumba mengi yatakuwa ukiwa. Hayawezi kuwa ukiwa kama ardhi hiyo ina toba, hayawezi kuwa ukiwa. Yaani watu watafikia kutoshelezwa hata kwa kidogo walicho nacho. Lakini kuna watu wanaishi kwenye majumba makubwa, lakini ni wakiwa, ni wakiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya ardhi. Kuna watu wanaishi kwenye majumba makubwa, lakini ni wakiwa, hawana amani. Kuna watu wanaishi kwenye majumba makubwa, lakini ni wakiwa, hawana afya. Kuna watu wanaishi kwenye majumba makubwa, lakini ni wakiwa, hawana uzao. Kuna watu wanaishi kwenye majumba makubwa, lakini ni wakiwa, watoto wao wamepoteza ufahamu. Ukiwa wa kwanza ni huu, lakini ukiwa wa pili ni wa mauti ya mwili. Mama yupo, baba hayupo, baba yupo, mama hayupo, baba mama yupo, watoto hawapo. Ukiwa. Hamna kitu duniani kinatesa kama ukiwa.
Yaani Mungu amekubariki una mume, amekubariki una kazi, mna uchumi, lakini hamna amani. Sasa hayo mengine yanasaidia nini? Mungu amekubariki una biashara nzuri, lakini kila siku, kila siku lazima ulipe bili hospitali. Inatokana na nini? Nini chanzo chake? Havitoki tu from nowhere. Mimi niliwaambia hapa siku moja, ukimjua Mungu sana utajua kwamba hamna mtu anakuroga, unaanza kujiroga mwenyewe. Wa kwanza wa kujiroga ni wewe. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, naomba njoo uniombee frame zangu. Nikaenda kuombea frame. Sasa wakati naombea frame, nikamwambia mwenye frame ni nani? Akasema mimi mwenyewe simjui. Nikamwambia ah, sawa. Nikamwambia ila mtafute. Mimi nilimwambia tu ila mtafute. Ujue wewe unaweka hii biashara wewe hapa. Yeye anafanya biashara gani? Tumekaa kama wiki mbili, wiki tatu, sijui ananipigia simu. Ni mdada. Ananiambia mchungaji njoo. Nikamwambia kuna nini? Anasema hizi frame, mwenye hizi frame ni fulani, lakini kwa picha anayofahamika ni hivi. Kaambia sasa wewe usiogope, hapo ndio unapotobolea maisha. Tulia, hapo ndio unapopatobolea. Sema haiwezekani. Niambia tulia nikuonyeshe mambo. Sisi hatuombei frame. Sisi tunaombea ardhi. Frame ni sehemu ya kipande cha ardhi hii. Kwa kama yeye ametamka na sisi tunaitamkia juu ya biashara yako, sisi hatutamkii biashara yake, sisi tunatamkia biashara yako kwenye hiyo frame. Ni Wakristo, mnisikilize, nisikilizeni vizuri. Kuna mambo ya kiroho usidauti sana. Yaani wewe ukiambiwa fanya fanya. Kwa sababu ukitaka kuleta sayansi, elimu, mazingira, kipaimara chako, mafundisho ya ndoa, sijui kwaya, uzee wa kanisa, hutatoboa. Hutatoboa. Nikamwambia sawa, mimi nitakuja kuombea. Sasa nimeenda kuombea. Akasema sasa wakiniona hivi watasema naloga. Nikamwambia mbona yule pale anafanya shehe, yule pale aambiwi analoga. Ila wewe Mkristo ndio utaloga. Baadaye kwa nguvu sana akakubali, tukaombea. Alikuwa na frame ndogo, akahama akaenda kwenye kubwa, akahama akaenda kwenye kubwa nyingine. Bosi wake akamwambia, sitaki kodi yako, ondoka. Issue sio kulipa, analipa, lakini bosi mwenye eneo hamtaki. Sio vita ya biashara, ni kwamba mwenye eneo hamtaki. Ananiambia mchungaji, kwa nini wewe akukatalia? Nikamwambia hapo mmeshainua miungu miwili tofauti, kwa hiyo lazima upambane, usibishane naye, hamna. Ndio ile sadaka mnaletaga pale mbele, naijua kuna bahasha inaitwa sadaka nyingine. Nikamwambia kila unapokuja chukua sadaka nyingine, weka ombi la hiyo ardhi, weka sadaka yako pale, chapa mwendo, nenda kafanya biashara. Hivi ninavyokuambia, halipi kodi kwa mwenye frame. Yaani mwenye frame amesema wewe unampa fulani ndo analetea. Kwa hiyo inategemea wewe unasema nini. Kuna watu hapa mna struggle kwa sababu hamjazisemesha ardhi mnaishi, hamjazisemesha, haziwatambui. Biblia inasemaje? Mna majina ya walio hai lakini mmekufa. Yaani haki inasoma jina lako kabisa, ni safi, una haki ya hicho kipande cha ardhi, lakini ardhi yenyewe haina inachotambua kuhusu wewe. Inamtambua aliyechekaga hapa Dodoma, tunaita watu wahengo. Yaani inamtambua wahengo, wewe haikutambui. Fuatilieni hii mambo. Wakianza kusafisha ardhi, wazee huwa wanaimba na huwa wanaomba maombi fulani ili nyoka na miti mibaya isiwaumize. Wanaisemesha, wanasemesha na eneo, wanasemesha na miti, wanasemesha na vilivyopo. Na ndio maana anaweza kufyeka sehemu ambayo wewe unaogopa, yeye anapita na kaengo chake, tena kaengo kamoja chwa chwa, eneo yote linakuwa safi na hajazurika na hajafanya nini. Utambulisho ulioko ndani ya ardhi sio wa kwako. Utambulisho ulioko juu ya ardhi ni wa kwako.
Simama kwa miguu yako. Usi nimalize hapo. Hey! Na Yesu atusaidie. Sasa wewe unajua unapotoka, wewe unajua unachofanya. Kesho nitamaliza kufundisha juu ya ardhi. Ni neno moja tu, hakika utakufa. Tafsiri ya kifo kwa Adamu na Eva ilikuwa nini? Bado hatujaenda huko tunakotakiwa kwenda. Kwa hiyo nilikwambia tutazungumza mambo 11, bado tuko matano. Tafsiri ya kifo kwa Adamu na Eva, alafu imeaffect vipi maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ah, Jesus. Mimi nasikia hapa sahihi. Wewe katubie, katubie ardhi ya asili ya kwenu. Usiende hivyo vipande vingine, hivyo ni vidogo. Nenda kwa asili ya kwenu kwanza. Ondoa uhalali wa mapigo, ondoa uhalali wa makatazo na mashikilio, ondoa uhalali wa dhabihu na zaka, uondoe uhalali wa sadaka na kafara kwenye ardhi ya asili ya kwenu, ili sasa tunapoenda kwenye gharama ya kurejesha mahusiano, ardhi ya kwenu kwanza, ya asili ya kwenu kwanza, hiyo imepatana na Mungu wako. Unakumbuka jana tukasoma lile andiko ya kwamba wale watu waliopelekwa katika ile nchi hawakujua taratibu za Mungu wa ile nchi. Mungu akainua simba wakawaua. Inawezekana wako simba wameinuka na wanaua vitu vinavyohusiana na vya kwenu bila mimi kujua. Haya mauti yanatokana na nini? Hivi vifo vinatokana na nini? Haya magonjwa yanatokana na nini? Huku kutokuolewa kunatokana na nini? Huku kukataliwa kunatokana na nini? Huku kutokuajiriwa kunatokana na nini? Huku biashara kuto kufanyika sawasawa kunatokana na nini? Kuna watu nasikia hapa ndani ya kwamba mpaka mitaji yaende wapewe na mtu fulani wa ukoo wa kwao, yaani sehemu ya mtaji lazima iwe na sehemu ya fedha ya mtu fulani. Huwezi toboa, huwezi toboa, huwezi toboa. Mimi nasikia tu uende ukatubie ile eneo. Tangu mnisaidie kuwapeleka watu hawa kwenye toba, nisaidie watu hawa waende kwenye toba. Sogea hapa mbele, kuna shabiki, sogeni hapa mbele. Tamani hapa msaidie watu hawa waende kwenye toba. Naomba unamaanisha moyo wako uende na maneno unayoyatoa mdomoni, usiseme seme, usijihudhurishe hemani mwa Bwana kwa kusema sema. Nenda sema unayomaanisha. Bwana na sikia Bwana umebariki. Ninaomba sasa.
Sema, ee Bwana Yesu, asante kwa sababu uhalali wangu wa toba na msamaha unapatikana kwako. Mimi sitoshi wala siwezi wala sistahili, lakini ninafahamu ya kwamba palipo msalaba pana haki yangu, palipo msalaba pana nguvu zangu, palipo msalaba pana msamaha wangu. Saa hii Bwana, ninajisogeza palipo madhabahu yako, ninajiungamanisha palipo madhabahu yako, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Ee Bwana, katikati ya ghadhabu ukumbuke rehema, ukumbuke msamaha juu ya ardhi ya misingi ya kwetu, juu ya ardhi ya uhalali wa asili yangu, juu ya ardhi ya uhalali yanapotoka, juu ya ardhi ya uhalali wa mimi nilipotolewa. Ee Bwana, saa hii ninasogea mbele zako sawasawa na neno lako katika kitabu cha Isaya 58 mstari wa 12 ya kwamba utapajenga mahali palipoharibika. Saa hii Bwana, ninaomba moyo wangu, ninaomba moyo wangu upatie nguvu kwa ile damu ya Yesu, ili kupajenga palipoharibika kwa misingi ya ardhi ya kwetu. Chochote ambacho ni madai, chochote ambacho ni pigo, chochote ambacho ni laana, chochote ambacho ni patano, chochote ambacho ni talaka, iliyo kinyume nawe, kwa hiyo Bwana, ninaomba rehema, ninainua sadaka na hiyo damu ya Yesu katikati ya misingi ya ardhi ya kwetu. Ee Bwana, ninatubu kwa ajili ya uovu, ninatubu kwa ajili ya uharibifu, ninatubu kwa ajili ya ibada zilizofanyika zenye uhalali katika ardhi ya kwetu. Ee Bwana, ninaomba rehema. Ee Bwana, ninaomba rehema, ondoe kila zuio lililoshikilia hatima ya vizazi vingi. Ee Bwana, ninaomba jina lako liinuliwe katika ardhi ya kwetu, lilipe kila madai, lilipe fidia, lilipe kila uhalali. Ee Bwana, Ee Bwana, samehe. Ee Bwana, takasa. Ee Bwana, huisha. Ee Bwana, nikubali mimi na uzao wa kwetu katika hii ardhi, ardhi ya kwetu iondoe ukiwa, ardhi ya kwetu iondoe uchungu, ardhi ya kwetu iondoe mapigo, ardhi ya kwetu ifute majina katika magonjwa ya mti. Ee Bwana, umesema unapendezwa na wanaomba msamaha. Nami Bwana ninaomba ibada yangu ya leo ikupendeze, ikupendeze, upokee toba yangu, upokee toba yangu juu ya misingi ya ardhi ya kwetu, kwa ajili ya jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa ajili ya jina la Yesu, na
Inailazimisha ile damu ya Yesu malipo halisi ya kwetu. Damu ya Yesu, simama uweze fidia. Damu ya Yesu, simama uondoe makosa. Damu ya Yesu, simama uondoe uharibifu. Damu ya Yesu, simama utakase dhambi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, inafuta kila kilichoandikwa kinyume na mapenzi yako, inaondoa kila kilichopangwa kinyume na mapenzi yako, inaharibu kila kilichopangwa kinyume cha ufalme wako. Ee Yesu, simama ujenge malipo misingi ya kwetu katika jina la Yesu.